Clatous Chama kujiunga na klabu ya Azam. Maskani safi ndiko ambapo show yetu inafanyika siku zote. Mimi naitwa Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Nikukaribishe kwenye Dimba la Michezo. Huku tunaweza kukupa stori zote za kimichezo ambazo pengine ulikuwa hujazisikia na ulikuwa unatamani kuzisikia. Stori ya kwanza tunazungumzia kuhusiana na WAFCON. Haya ni mashindano ya wanawake ambayo yanafanyika nchini Kenya, na ukumbuke timu yetu ya Tanzania mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mali iliweza kupoteza kwa kufungwa goli 1-0. Mchezo wetu wa pili tunacheza dhidi ya South Africa. Tumekuwa na matokeo mazuri tunapocheza na timu ya South Africa. Hawa ni majirani zetu ambao tumecheza katika mashindano mengi tofauti tofauti. Naamini baada ya mchezo ule mwalimu aliweza kukaa na kuweza kutathmini vizuri kikosi chake na kujua ni wapi pengine aliweza kukosea. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa leo, naamini mwalimu atakuwa ameyaona yale ambayo yalitokea katika mchezo wa kwanza na kuweza kufanya marekebisho na hatimaye kutaka kupata matokeo katika mchezo wa leo. Ni mchezo muhimu sana kwetu kwa taifa la Tanzania kwa sababu tunajua baada ya mchezo wa leo zitabakia mechi mbili. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kupata matokeo. Lakini ukiachilia mbali hapo, kuna stori nyingine ambayo nataka nikuelezee ni kuhusiana na tetesi za usajili. Ikumbuke tayari dirisha limeweza kufunguliwa na tayari vilabu vimeshaanza kufanya usajili. Tumeweza kuona vilabu vingi tofauti tofauti vikiweza kufanya usajili. Nazungumzia Tanzania na nje ya Tanzania ambako tayari wameweza kufanya usajili huo. Nikizungumzia taarifa ambayo pengine imewashtua wengi ni kuhusiana na mtu kama Clatous Chama kujiunga na klabu ya Azam. Ni mchezaji ambaye ameandika historia kubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza ameweza kucheza katika vilabu vikubwa vitatu. Nazungumzia Simba, Young African pamoja na Azam. Hayo nayo ni historia yake kubwa ambayo ameweza kufanya. Nani asiyefahamu uwezo wa Clatous Chama anapokuwa uwanjani? Swali la kujiuliza ni kama Azam wameanza kurejea katika ile rekodi ya kuweza kuchukua wachezaji wao wa zamani. Tumemwona Ibidi Mao wakiweza kumsajili, tumeweza kumuona Aishi Manula wakiweza kumsajili, anaingia Clatous Chama naye anaongezeka ndani ya kikosi. Lakini usisahau kocha Ibenge wameweza kusaini naye. Swali la kujiuliza ni nini ambacho Azam pengine wanataka kukifanya kuelekea msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, na izungumzia NBC. Ni ligi ambayo inaonekana kuja kuwa na changamoto kubwa, kwa maana ya tayari tumeweza kuona Singida Black Stars na wenyewe wakaweza kufanya usajili wa kuweza kumsajili kocha Gamondi ambaye tunafahamu nini ambacho amekifanya akiwa na klabu ya Young African. Lakini usisahau pia kuna story kuhusiana na klabu ya Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi kupigana vikumbo kwenye sajili, na nimesikia nimeona andiko la msemaji wa Simba Ahmed Ally akijinasibu kwamba bado wenyewe wataanza kuachia kile ambacho wamekifanya. Sajili wameshafanya na wapo kimya kimya kwa washabiki wa Simba. Basi Ahmed Ally amesema hivyo, msiwe na shaka, usajili ushakamilika, ni swala la muda tu kuweza kuona jinsi gani ambavyo wataweza kuachia wachezaji ambao wameweza kusajili. Lakini usisahau barani Ulaya kuna kombe la dunia katika ngazi ya vilabu. Nani atakayemfunga paka kengele? Naizungumzia PSG, wamekuwa wa moto na nikumbusha Barcelona misimu kadhaa nyuma, ambayo kiukweli kabisa Sir Alex Ferguson aishadiriki kusema kwamba kwa nini wanampangia yeye kila siku na Barcelona? Ni kwa sababu ya ubora na wachezaji waliokuwa nao. Ndicho ambacho tunakiona kwa PSG. Wameonekana kuwa bora kwa siku za karibuni, wamechukua UEFA Champions League, lakini bado tunaweza kuona katika kombe la dunia ngazi ya vilabu wanaonekana kuwa tishio. Swali la kujiuliza, Chelsea wanaweza kumsimamisha PSG? Haya ni maswali ambayo mimi na wewe tunajiuliza, lakini tuzungumzie in general mechi inakuwaje. Binafsi ukiniambia Chelsea na PSG, bado nawapa nafasi PSG kuweza kuchukua huu ubingwa, ingawa Chelsea alisurprise kwenye mchezo wake wa mwisho wa semifinal baada ya kuweza kupata matokeo ya ushindi wa goli 2-0. Huu ndio mpira wa miguu, ndivyo ulivyo, una matokeo ambayo mimi na wewe muda mwingine hatutegemei kabisa. Ndicho ambacho kinaweza kutokea. Kwa sasa mimi naomba niishie hapa, ila usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii.